Naam, kwa mara nyingine karibu tena, natumai u buheri wa afya. Leo ningependa kukuuliza swali dogo sana. Je, ni nani aliyekuwa mwalimu wa kwanza kuwahi kuweza kutokea katika hili dunia? Na je, ni nani ambaye alimfundisha mwalimu wa kwanza hadi kuhitimu na kuwa mwalimu? Njoo nikuelimishe. Mwalimu wa kwanza kuwahi tokea katika maisha yako ni mama mzazi au wazazi wako. Na mwalimu wa kwanza kabisa duniani ambaye hakuzamia dini, bali kuiweka msingi wa elimu ambao unazingatiwa hadi wa leo kabla ya kutokea mafilosofa kama vile Socrates, Aristotle na Alexander the Great, hakuwa mwingine bali ni Bwana Confucius. Mwalimu huyu anashangaza wengi, kwani yeye hakufundishwa na mwalimu yeyote, wala hakuwahi enda shuleni, kuketi chini, kusoma au kufundishwa na mwalimu kama mimi na wewe. Hii hapa hadithi fupi kumuhusu mwalimu Confucius. Katika ardhi ya China, katika ardhi ya Uchina ya kale, miaka 551 kabla kuzaliwa kwa Kristo, katika jimbo dogo la Lu kulizaliwa mtoto wa kiume katika familia iliyokuwa na asili ya kiungwana, lakini iliyoanguka katika umaskini. Wazazi wake walimuita Kongqi, lakini ulimwengu ungekuja kumjua kama Confucius, mwalimu mkubwa. Tangu akiwa mdogo, Confucius alikuwa na shauku kubwa ya kujifunza. Alipenda kusoma maandishi ya zamani, historia, muziki na sheria za maadili. Baba yake alifariki mapema na mama yake alijitahidi kumlea. Badala ya kucheza na watoto wenzake, yeye alikusanya vitabu na kujaribu kuelewa maana ya maisha. Alisema mara nyingi, sio umri wa miaka unaoleta hekima, bali ni kujifunza bila kuchoka. Alipokuwa kijana, Confucius alianza kufanya kazi ndogo ndogo ili kusaidia familia. Wakati mwingine alikuwa mlinzi wa maghala au karani. Lakini moyoni mwake alikuwa na ndoto kubwa: kurekebisha jamii iliyokuwa imejaa ufisadi, vita na ukosefu wa hekima. Aliamini kuwa elimu huru ndiyo ufunguo wa maisha bora. Safari ya kufundisha. Confucius alifungua shule yake ya kwanza wakati akiwa na miaka 35. Hii ilikuwa mapinduzi. Kabla yake elimu ilikuwa kwa wakuu wa wana wa wafalme tu. Yeye alifundisha kila mtu, maskini, tajiri, vijana na wazee. Aliwaambia wanafunzi wake, nifundisheni na mimi nitajifunza kutoka kwenu. Alisafiri kutoka jimbo moja hadi jingine akifundisha na kushauri watawala. Wakati mwingine alikataliwa, wakati mwingine alifukuzwa na mara nyingine alipata heshima, lakini hakuacha. Mafundisho yake yalikuwa rahisi lakini yenye nguvu. Mfano, aliwahi kufundisha hivi: Jen akisisitiza upendo na huruma, manake usifanye kwa wengine yale usiyopenda kufanyiwa. Xiao akisisitiza heshima kwa wazazi na wazee. Li kufuata taratibu na adabu. Na mwisho Yi hekima na uadilifu. Alikuwa na wanafunzi zaidi ya 3,000 na miongoni mwao walikuwa wengine wenye akili kama Mencius na Xunzi.
ambao walieneza elimu yake Bwana Confucius. Mwisho na urithi. Confucius alifariki mwaka wa 479 kabla kuzaliwa Kristo akiwa na umri wa miaka 72. Kabla ya kufa alijiona kama mtu aliyeshindwa kurekebisha ulimwengu wakati wa uhai wake. Lakini nitasema alikuwa amekosea. Mafundisho yake yalikuwa kama mbegu iliyopandwa kwenye ardhi yenye rutuba na chemichemi za kutosha. Baada ya miaka 100, falme za Uchina zilianza kuyatumia kama msingi wa serikali, elimu na maadili. Hadi leo Confucianism inaathiri mabilioni ya watu katika Asia na bara zote ulimwenguni. Hadithi yake Bwana Confucius, mwalimu wa kimaajabu kuwahi kutokea, inatuambia kwamba mwalimu mmoja anaweza kubadilisha ulimwengu, sio kwa upanga au silaha yoyote yenye makali, bali kwa maneno yenye hekima na moyo safi. Mwalimu Confucius aka Kongqi aliishi maisha ya kujitolea, subira na kujifunza daima. Na aliishi akisema, sio muhimu jinsi unavyoanguka, bali ni jinsi unavyoinuka tena. Kwa lugha ya Kimombo nitayatafsiri haya nikisema, it's not important how you fall, but how you rise again. Once again, I say thank you very much for your time. Please subscribe, like, share and leave your comment. Shukran, asanti sana.